Anwani za makazi zinagusa mambo makubwa matatu. La kwanza ni post code, kwa maana hii ni namba ama utambulisho muhimu wa kata yetu ya Bonyokwa ambayo ni 12 12 0. Hapo ndipo tunapoanzia katika utambulisho wetu, lakini hatua ya pili inakwenda katika majina ya mitaa, majina ya barabara kama unavyoona hapa.
Katika upatikanaji wa namba kuna gharama, kwa sababu sisi hatuna.
Utambulisho na uwakilishi makini. Kwa maana gani? Ukipata anwani ukipata ile post code 12 12 0, unakuja kupata jina la barabara, jina la mtaa. Lakini hatua ya tatu unakwenda kupata namba ya nyumba, namba za nyumba. Kwa hiyo mtaa wetu wa Bonyokwa tumejitahidi, tumezunguka, tumetoa namba maeneo yote na vibao vya namba vinaendelea kuwekwa, na sasa hivi tumeshafika kwenye hatua asilimia 72, na upande wa kuwekaji nguzo hizi tumeshafika asilimia 75. Sasa yani anwani za makazi zina faida gani? Faida zake ni kubwa, maana yake zinaweza kusogeza huduma za jamii karibu. Kwa maana gani basi zinaweza kufikisha kama mtu amepata changamoto, labda uhitaji wa polisi, uhitaji wa fire, uhitaji wa masuala mengine, labda uondoshaji wa taka, unyonyaji wa maji machafu ama huduma za DAWASA zinafikaje kwenye maeneo hayo?
Au mtu anaweza akafanya mambo yake kama anaweza akapiga kiasi chochote au inatolewa.
Mantiki yake sasa, unapotoa taarifa, wao wanakuja kupitia mwongozo huu, kupitia anwani hizi kuweza kufika katika eneo lao. Kwa hiyo sio jambo la kupuuza hata kidogo. Nitoe wito kwa watu wote wa mtaa wa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, Ilala, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, tukamilishe zoezi hili la anwani ya makazi. Kwanza lina ushepu na kuupendezesha mtaa na eneo husika, lakini linatoa utambulisho na kurahisisha shughuli za kimaendeleo.
Katika upatikanaji wa namba kuna gharama, kwa sababu sisi hatuna.
Uwekezaji katika masuala ya afya. Afya, tunashukuru ndugu zetu wa Harmony Memorial Polyclinic, na wenyewe wamesikia maombi yetu, wamefika Bonyokwa na wakachukua hatua za uwekezaji. Ni hospitali, kituo kikubwa kabisa ambacho kina vifaa vya kisasa kabisa. Kwa wote wenye kufikwa na jambo lolote, ni mahali sahihi pa kukimbilia na kupata huduma kadha wa kadha. Kuna Hankeni, kuna wenzetu pia wa masuala ya afya na wamewekeza hapa katika eneo zuri kabisa na kubwa. Lakini tuna kiwanda pia kikubwa kabisa cha rangi Masia Paint. Tunaendelea kumshukuru mdau huyu kwa kuendelea kufungua fursa nyingi na za kimaendeleo katika mtaa na kata ya Bonyokwa, jiji la Dar es Salaam. Kiwanda hiki na rangi hizi ni kubwa na ni bora, ni rangi ambazo zenye kupendeza kabisa. Lakini tuna uwekezaji wa shule, maeneo ya shule, tuna ndugu zetu wa Pamoja Youth Organization wana shule kubwa kabisa ya Pamoja Nursery and Primary School. Ni shule ambayo inaongoza katika jiji la Dar es Salaam kwa viwango. Na mitihani ya mwisho ya darasa la saba watoto wote wamepata A, wote wamefaulu katika ufaulu mkubwa kabisa. Kwa hiyo uwekezaji huu unaendelea katika maeneo mengi kabisa. Tuna uwekezaji wa kituo pia cha uchakataji taka kwa ajili ya kuweka mifumo ya usafi katika viwango vizuri kabisa. Kwa hiyo uwekezaji ni mkubwa na masuala mengi ni makubwa, na uwekezaji katika maeneo ya shughuli za viwanda vya matofali. Tuna ndugu zetu wa Makazi Group. Hiki ni kikundi cha vijana ambacho tumefanikiwa kukipatia mkopo wa milioni 210 wa halmashauri jiji la Dar es Salaam, ile mikopo ya asilimia 10. Wameweza kununua magari matatu, daradara mbili na kenta moja, na wamefungua hardware, wamefungua na kiwanda cha matofali.